Na tutakuwa basi, mpendwa msikilizaji, ni muda ambao tunakuletea kipindi cha neno la Mungu kinachosema hata sasa anaokoa, na tutakuwa na usomi wa neno la Mungu, na kabla tuweze kusoma, tutasikia ndugu mtumishi wa Mungu aliye kwenye mkono wangu wa kuume akiweka kipindi hiki katika mikono ya Mungu kwa maombi ya dakika chache. Karibu ndugu Achiza.
Baba Mungu, katika jina la Yesu tumekuwa tena mbele zako ambao umetuita kwa kazi yako.
Sifa na utukufu. Uhimidiwe Bwana wa milele, tukuzwe mfalme wa neema.
Asante Mungu sababu utatumia mtumishi wako katika viwango vya juu, na taifa lako lifaidie na kupona na kupata uwezo tena, na waliokuwa wamesumbuka Jehova, kupitia neno hili utawatia nguvu na kuleta mageuzi katika maisha ya watu wengi.
Tunajua uko pamoja nasi uweze kutushiriki mwanzo mpaka mwisho ya hii mahubiri na mafundisho ya neno lako kwa jioni ya leo. Uwe pamoja nasi Bwana.
Tunakuamini Mungu utakaifanya kwa uwezo na utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amen. Basi msikilizaji wangu, mahali pale pote unapotusikiliza, ikiwa unatutazama kwenye television na hata kwenye simu yako, unafuata neno la Mungu, na tutaenda mara moja kuweza kuanza kipindi chetu. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohane, barua ya kwanza ya Yohane sura 5 shairi la 4 mpaka 5. Barua ya kwanza ya Yohane sura 5 shairi la 4 mpaka 5. Karibu kwa Evangeliste Mungu Achiza kwa usomi.
Basi tuisome katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Kila kilichozaliwa na Mungu kinashinda ulimwengu,
huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda
na huku ndiko kushinda
kushindako ulimwengu.
kunakoshinda ulimwengu.
Hiyo ndiyo imani yetu.
Hiyo ndiyo imani yetu.
Mwenye kuushinda ulimwengu
Anayeshinda ulimwengu ni nani?
ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminiaye kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndiyo,
Huyo ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji maji tu, bali katika maji na katika damu.
ndiyo, ndiyo.
Ni neno la Bwana. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Usomi huu tunaosikiliza hapa, anayeandika haya maneno ni Yohane Mtume ambaye anazungumza kwa habari za kuzaliwa na Mungu. Na somo ambalo tutaenda kulizungumza muda huu linasema kuzaliwa mara ya pili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuzaliwa mara ya pili. Tunaposema neno kuzaliwa mara ya pili, tutaenda kugusia mambo muhimu kwa maneno haya. Kuzaliwa mara ya pili ni nini? Ni kusema nini? Ni kukamata identite ya Mungu, ni kuzaliwa na Mungu, ni kujua Mungu sio tu kama Mungu muumbaji, lakini zaidi kama Baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi nasi tunakuwa roho kama vile Mungu alivyo roho. Tunapozaliwa na Mungu ni tofauti na kuwa mwanamemba wa dini fulani, ni tofauti na kuwa mtoto wa mtu mkubwa wa nchi. Na Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anasema katika Yohane 1:13, tusome tusikie anasema nini.
Tunaisoma katika jina la Yesu.
Amen.
Waliozaliwa si kwa damu,
Kuna watu waliozaliwa haiko kwa damu,
Wala si kwa mapenzi ya mwili,
Hawakuzaliwa pia kwa mapenzi ya mwili,
wala si kwa mapenzi ya mtu,
hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, bali walizaliwa kwa mapenzi ya Mungu.
bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu,
Neno alifanyika mwili, akakaa pamoja nasi,
nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
nasi tukauona utukufu wa Mungu. Ndiyo. Amen.
Amen.
Anasema katika Yohane kuna watu waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwanadamu, wala haiko kwa mapenzi yao wenyewe. Sababu inasemeka waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposema kuzaliwa mara ya pili, kinachoeleweka ndani ya akili zetu ni kwamba kuna kuzaliwa ya kwanza. Na kuzaliwa ya kwanza ni ile mtu anazaliwa na baba yake wa mwili na mama yake mzazi, wanamzaa kama mtoto kwenye hospital fulani. Na kuzaliwa na Mungu hatugeuzi tunapozaliwa na wazazi wetu ili tuitwe watoto wa Mungu, hatugeuzwe, lakini tunazaliwa katika Roho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakuu wa nchi, wazazi wa mwili, walimu wenye elimu kubwa, wataalamu, wanasiasa waliojifunza mambo mengi ya dunia, hawawezi kugeuza mtoto awe mtoto wa Mungu. Hawezi kugeuza mtu awe mtoto wa Mungu. Lakini wakati unaposikia maneno ya Mungu, anakuita kutoka katika dhambi. Ukikubali mwito wake, unapoamini msamaha wa dhambi zako ndani ya damu ya Yesu Kristo, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Biblia inasema waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwanadamu wala ya mtu yeyote, lakini kwa mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukisoma hii haya ya 12 ya hili andiko la Yohane Injili ya sura 1 ambayo inasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Amen.
Amen.
Katika kuamini jina la Kristo tunapata kuzaliwa na Mungu. Yaani njia inayotuonesha kufika kwa Mungu, inayoweka ndani mwetu mbegu ya uungu, inaitwa wokovu ya Kristo, kwa sababu hakuna jina lingine tulilolipewa duniani tunaloweza kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu neema ya Mungu iko tofauti na kila kile tunachoweza kupewa na wazazi wetu, kwa sababu tunachokipokea kwa Mungu hakuna yule anayeweza kutunyang'anya wala hatuwezi kukipoteza, kwa sababu kina dhamani sana, kina dhamani kuliko pesa na dhahabu. Na hii inaitwa kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni kugeuza vitendo vyako vya mwili, ni kugeuka kitabia, ni kugeuka kimawazo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukisoma mtu mmoja katika Yohane sura 3:1 mpaka 6, tusikie inasema nini. Kuna mtu mmoja ambaye maandiko inamsumulia hapa, kuna kitu ambacho anasema, tukisikie anasema nini.
Tunaisoma katika jina la Yesu.
Amen.
Basi palikuwa na mtu mmoja
Palikuwa na mtu mmoja alikuwa mtu mmoja mkuu wa Mafarisayo, alikuwa akiitwa Nikodemo.
wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Ndiyo.
Huyo Alimjia usiku akamwambia,
Alimjia Yesu usiku akisema, Mwalimu,
Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu
tunajua ya kwamba wewe ni mwalimu
na umetoka kwa Mungu,
nawe umetoka kwa Mungu.
kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo
Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuzifanya ishara hizi unazozifanya. Anayezungumza vile ni Nikodemo,
isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
isipokuwa nguvu za Mungu ziko pamoja naye.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akaambia Nikodemo,
amini amini nakwambia,
ninakwambia hivi Nikodemo,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya pili, haleluya, hawezi kuona ufalme wa Mungu.
hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia,
Nikodemo akajibu akisema,
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
namna gani itawezekana nizaliwe tena alafu nimeisha kuwa mzee?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwe?
Itawezekana namna gani niingie katika tumbo ya mama yangu tena nizaliwe?
Yesu akamwambia, amini amini nakwambia,
Yesu akaambia Nikodemo, ninakuhakikishia Nikodemo,
mtu asipozaliwa kwa maji
kama mtu habatizwe na aweze kujazwa Roho Mtakatifu,
na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
hawezi kuirithi ufalme wa mbinguni.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Kitu kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
na kilichozaliwa kwa Roho ni roho, ni neno la Mungu.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja hapa, mwanadini wa Kifarisayo, Myahudi, ambaye alikuwa mwalimu kama wewe ulivyo mwalimu ndani ya kanisa lako. Alafu huyu alikuwa na swali likilala kwenye bema ndani ya moyo wake. Nina swali ambalo wakuu wa dini yangu wameshindwa kunijibia, lakini namna ninavyosikia mafundisho ya Kristo, ninaamini kwake ninaweza pata jibu sahihi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na alichagua muda akamwendea Yesu usiku, akamuuliza, mtu anaweza fanya nini? Naweza fanya nini ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akajibu akamwambia, amini ninakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Neno hili ambalo Yesu anaambia Nikodemo ni neno la kiroho, kwa sababu kuzaliwa na mtu ameishazaliwa haiwezekani kwa jinsi ya mwili. Nikodemo alilisikiliza kwa jinsi ya mwili, naye alisema, nimeshakuwa na umri mkubwa, itawezekana namna gani niweze kuirudi katika tumbo ya mama yangu tena nizaliwe? Lakini Yesu alimwambia, ninakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji, kwa damu na kwa maji hawezi kurithi ufalme wa mbinguni. Akajibu, amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kurithi ufalme wa mbinguni. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuzaliwa na Mungu ni kuzaliwa kwa Roho. Kuzaliwa na Mungu ni kuzaliwa katika damu ya Yesu Kristo, kwa sababu katika kuwa mwanadamu ni kuzaliwa ya kwanza, na mtu hazaliwe akiwa mtoto wa Mungu. Mtu anazaliwa akiwa mtu tu, kiumbe, lakini mtu anageuka mtoto wa Mungu, anafanywa kuwa mtoto wa Mungu ghafla anapoamini msamaha wa dhambi zake katika damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikodemo ni mtu wa sheria ambaye nikikwambia Nikodemo alikuwa mwalimu kama wewe ulivyo mwalimu katika dini yako. Kukuwa mwalimu haiwezi kukufanya kuwa mtoto wa Mungu mpaka umebadilika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kukuwa mkubwa, bishop, archbishop, haikufanye kufundisha kuradio haiwezi fanya mtu awe mtoto wa Mungu Mpaka amebadilika, kisha atumike kazi ya Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aina mbili za mtu. Mtu anapokuwa ndani ya Kristo lazima aweze kutofautisha aina mbili za mtu. Aina ya kwanza ni mtu wa zamani. Mtu wa zamani ni mtu mwenye dhambi. Huyu mtu ni mtu aliyekuwa na namna yake ya kuwaza, namna ya kusema na namna ya kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna mtu tunayemuita mtu mpya. Mtu mpya anapoingia ndani mwako baada ya kusikia Injili, anageuza mfumo wako wa mawazo, kwa sababu dhambi haikale kwenye kuangalia wala kwenye masikio au kwenye miguu. Dhambi inaikala ndani ya moyo, na dhambi nyingi zinaanza kutendeka katika mawazo, kwa sababu Mungu huchunguza mioyo yetu. Mungu huchunguza dhamiri zetu. Mungu hujua tunayoyafikiria kabla sisi hatujatenda. Alafu mwanadamu yeye anajua mtu anawaza nini baada ya kutenda. Mtu anapotenda ndipo tunajua ana hali gani. Lakini Mungu yeye hajui mtu, hangoje mtu atende ili amjue. Hata hujatenda, unapokuwa unatamani, tamaa inajaa roho yako, tamaa mbaya inafanya kwamba Mungu aone kwamba uko mwenye dhambi. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa pia matendo ya huyu mtu wa zamani. Mtu mpya anapoingia ana neutralize, anavunja nguvu, anavunja uwezo wa huyu mtu wa zamani, anavaa picha ya mtu mpya kwa mfano wa Mungu ulio katika Kristo, sio kwa kujifunza hekima fulani ya namna ya kuishi, sio kujitungia tabia ili uwe mtoto wa Mungu, lakini ni kuzaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome andiko la Waefeso 4:20 na 24. Waefeso, tusikie maneno ya Mungu inasema nini.
Tuisome katika jina la Yesu.
Amen.
Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo,
Bali ninyi eske hamukujifunza hivyo Kristo?
ikiwa mlimusikia
Ikiwa mlisikia Kristo
mkafundishwa katika yeye,
mkafundishwa ndani yake,
kama kweli ilivyo katika Yesu,
kama kweli ilivyo katika Kristo Yesu,
mvue kwa habari ya matendo
muweze kuvua nini? Matendo.
na mwenendo wa kwanza
Muvue na ule mwenendo wenu wa mbele, muweze kuvua utu wa zamani.
na utu wa zamani unaoharibika
Utu ule ni mchafu, utu wenye zambi.
kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya,
Inafuata tamaa zinazobeba kwenye shimo.
na mfanywe wapya katika roho na nia zenu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Muweze kutengenezwa katika nia zenu, muweze kufanywa upya, muweze kutengenezwa kama vile Mungu anavyotaka, muweze kugeuzwa katika identite divine, identite spirituelle yako ishange, ufanane Mungu.
Amen.
Ndiyo maneno ya Mungu inatuambia hakuna Mkristo anayekuwa Mkristo Ukristo wake ukichangana na dhambi, kwa sababu kuokoka ni kuhamishwa, ni kutoshwa Misri unaingia Kanani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hiyo, kama vile Waisraeli walivyovuka bahari ya Shamu wakahamia upande mwingine, hivyo hivyo tumehamishwa kutoka upande wa Shetani na tumeingizwa katika zizi la Mungu.
Amen. Amen.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Mtume anasema maneno haya, anasema tuvue Unayenisikiliza, hauwezi kamilika katika Ukristo wako na haujavua. Kuna watu wanaoonesha tabia za zamani ingawa wanajiita kama ni wazao wa Agano Jipya. Bali ninyi sivyo mlivyofunzwa Kristo. Ikiwa mulisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Kristo Yesu, muvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzivua tamaa zenye kudanganya.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna tamaa zinazodanganya mwanadamu, kuna tamaa zilizo ndani ya mtu zisizofuata mapenzi ya Mungu. Zivue. Kuvua ni kuacha, kuvua ni kutupa, kuvua ni kujiacha huru, kuvua ni kutubu na kugeuka, kuvua ni kuacha kule uende huku.
Oh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapojiita kwamba umeokoka, fanya examen, uangalie ulikuwa nafanya nini zamani na wakati ulijua Mungu hauifanyake tena. Jitie kukipimo, umeacha nini? Kwa sababu wengi wanasema hatujalipiwa na Mungu, hatujalipiwa na Mungu, nimefanya kazi ya Mungu, Mungu hanilipe. Aha. Na wewe umefanyia Mungu nini kwa habari za matendo yako? Je, namna gisi ulikuwa unawaza zamani, mawazo yako imebadilika? Je, haumfikirie mtu mabaya? Je, haujilipishie kisasi? Je, unaposhindwa kumhurumia ndugu yako aliyekukosea, imeshapita miaka 2, miaka 3, 4, 5, na unasema sitahurumiaka. Je, umeokoka ya wapi? Ile ni wokovu gani? Ni kwa sababu utu wako wa zamani haujatoka. Ndiyo maana unaweka hazina ya chuki ndani ya roho yako. Hata kama mtu amekukosea namna gani, ili roho yako iwe na amani, ingiza ndani mwako msamaha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu angalia namna gisi ulivyokuwa unazungumza zamani na namna gisi unazungumza leo. Je, kuna utofauti? Wala vile vile ulivyokuwa ukizungumza na hata sasa, mizaha unashiriki, uongo unasemeana, hata kuweza kujizuiza hauwezi. Ina maana utu wako wa zamani ungali unatumika. Angalia jinsi ulivyokuwa unatenda, matendo yako ya zamani na ya sasa, kuna utofauti gani? Elimu haiwezi kukusaidia kubadilisha hii. Elimu inaweza kusaidia kujua historia, kuweza kukuwa na elimu ya kujua la connaissance, lakini haiwezi kusaidia kubadilisha roho yako, kwa sababu nimeshaona wana elimu wengi wakizidi ndani ya ofisi zao, wengine wakigusa irizi, wengine wanafikiria kwamba dawa za wafumu ndizo zinazopana promotions. Hawezi pata cheo na haukugusa irizi, na hii inakuwa udanganyifu mtupu kabisa, na unaona watu wakipotelea kwa ile njia na wamesoma, wamekuwa na elimu kubwa, lakini wanasema hii sio sanamu tunayoiabudu na ni sanamu. Alafu unakutana kama elimu haisaidie peke yake, lakini pia kuna elimu ya Mungu inayotosha ujinga na kubadilisha nia zetu ili tuwe na nia njema.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kukamata engagement. Kuokoka ni kujirévolter contre shetani. Kuokoka ni kukataa kutawaliwa na nguvu za shetani. Kuokoka ni kuhama parti politique satanique, na unahama unaingia katika nguvu za Mungu, katika ufalme wa Mungu ambao ndani mwake anasema, chukueni nira yangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uweze kuchukua nira ya Kristo.
Mweze kubeba nira ya Kristo, maana mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini.
Oh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtume Paulo anazungumza, anasema sasa utu wako wa kale, utu wako wa kale na utu wako wa zamani lazima vitofautike, lazima kukue mifano ya kihistoria na sio mifano halisi. Meona watu wengi wakiwa kanisani na ni wizi, wengine wakibeba mimba wanaimba, wengine wakihubiri lakini pia wanafanya dhambi. Hii inaleta ole, lakini nakwambia siku zetu zinaenda mbio, wala hazirudie nyuma. Kutoka ndani ya dunia ni kitu ambacho kiko rahisi kufumba na kufumbua. Kama hauendi kwa mlio wa parapanda, kifo iko mbele yako. Hawezi epuka kuingia mbinguni au kuingia jehanamu. Ukikosa kuingia mbinguni, hautakosa kuingia jehanamu. Bwana atuwezeshe sana.
Amen.
Kuzaliwa na Mungu ni funguo ya ufalme wa mbinguni, inakuingiza katika ufalme wa mbinguni. Tunasema kuzaliwa na Mungu sio kujifunza hekima fulani, lakini ni kitu kinachofanyika kwa mapenzi ya Mungu. Wema ni hii ninayokufunza. Kuna damu ya mwana kondoo iliyomwangika kwenye msalaba.
Haleluya.
Kuna Kristo aliyeacha utukufu akashuka akavaa mwili, Mungu pamoja na wanadamu. Naye alipomaliza muhula wake wa Injili aliuawa na wanadini, akazikwa. Baada ya siku tatu akafufuka, akapaa mbinguni kwenda kutoa ripoti kama ameisha kukuokoa.
Amen.
Kila ambacho unahitajika kufanya leo ni kuamini, sababu deni ya dhambi imeisha lipwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusome katika Warumi 6:4. Tusikie Mtume Paulo anasema nini? Anaandikia kanisa la Rumi nini?
Tuisome katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Basi tulizikwa pamoja naye
Tulizikwa pamoja na Kristo tulipobatizwa.
kwa njia ya ubatizo.
Yeye alipokufa, haleluya, alipozikwa ndani ya kaburi, tulikuwa ndani yake katika roho.
Amen. Katika mauti yake,
Katika mauti ya Kristo, roho yangu, roho yako vilikuwemo.
kusudi kama Kristo alivyokufa
Kama vile alivyokufa,
katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba,
alikufa katika wafu ili Bwana arudishiwe utukufu.
hivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Na hivyo hivyo tuweze kutembea katika upya wa uzima kama yeye alivyotembea katika upya baada ya kufufuka.
Kwa maana kama mlivyo uangika naye katika mfano wa mauti yake,
Ndiyo, katika yeye alitundikwa kwenye mauti yake halisi, na sisi tulikuwa kwenye mauti yake kwa mfano, lakini ikiwa haki katika ulimwengu wa roho. Yaani mfano huu ambao Biblia inasema ni kwa jinsi ya mwili, lakini katika roho ni halisi, kwa sababu tulikuwa ndani yake, twaiamini.
kadhalika mtauangika kwa mfano wa kufufuka kwake.
Hivyo hivyo katika yeye tulifufuka.
Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale
Tujue hivi, tujue kama utu wetu wa zamani ulisulubishwa, ulikuwa ukisulubishwa kwenye msalaba na ukazikwa,
ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi
ili mwili hii ambayo tunaivaa, ambayo ilikuwa zamani ya dhambi, iweze kushanje,
ubadilike, tusitumikie tena dhambi. Ni neno la Mungu.
ili tusiwe watumwa tena wa dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu amefanya kazi, Ambayo hatungeweza kujifanyizia.
Haleluya.
Anasema hivi Paulo, wakati Kristo alipokuwa akitundikwa juu ya msalaba, sisi tulikuwa ndani yake, tulikuwa ndani ya ile mkuki aliyoingizwa katika mbavu, tulikuwa katika ile taji ya miiba aliyovikwa, tulikuwa katika zile mapigo alizopigwa, katika ile sifongo ambayo ilikuwa inajaa siki aliyokunyweshwa Kristo, ili sisi machungu yetu iweze kuisha na tuweze kupata utu upya.
Yes. Haleluya. Ndiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hivi ninakwambia ya kwamba alipokuwa kwenye msalaba alichana, alipasua vibarua vya mashtaka kwa ajili yetu.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kiambaza ile ambayo ilikuwa inatutenga na Mungu, Mungu Kristo ameibomoa. Na kama ameibomoa, unapoamini Kristo hauchague vibaya. Watu wengi wamekosa kuamini wakifungwa na familia zao.
Haleluya.
Labda umezaliwa katika dini, katika familia ya kidini, familia fulani, mnaamini hivi isivyokuwa kuamini msamaha wa dhambi zenu katika damu ya Yesu. Hata ungezingatia dini yako haitakusaidia, lakini itakayokusaidia ni wewe kujiunga na msalaba wa Kristo. Ile itakufanya uzaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili haiko evre yako, haiko eforo yako, haiko wewe njo taanza.
Haleluya.
Mwenye ataanza, mwenye ameanza, ameishaanza ni Kristo. Ukiamini ile kazi, alafu atakutengeneza uwe kiumbe kipya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na ile kusemeana bongo, ile kutangaza tangaza mwenzako, haujui ya kwamba ile uasherati, ile uchawi, kwenda na ruka kulungo imesulubishwa pamoja na Kristo. Hata kama umeua watu kadha wa kadha, Bwana anaweza tena kukuhurumia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hata kama mume wako amekuacha, umetupiliwa na familia, watu wamekutilia makosa yulu ya makosa ingine ambayo haukufanya, kila mtu amekusema jinsi anataka, na umevunjika moyo kiasi unafikiri kwamba Mungu hawezi tena kukurehemu. Mungu anaweza kukupokea.
Amina.
Inawezekana umefanya dhambi, na wakati unapojichunguza unakutana nguvu za Mungu zimeenda mbali na wewe. Bwana tena anaweza kukukaribia na anakutengeneza. Tunaposema kuzaliwa mara ya pili, tunasema kuzikwa. Ule mtu wa kwanza lazima azikwe, kwa sababu sio utu uzuri, ni utu ambayo ilitusumbua, ilituweka chini ya laana, ilituweka chini ya utumwa, ilituweka kukua kama vile Israeli alivyokuwa Misri, kwa sababu alitumikishwa siku nyingi bila kulipiwa, alitumikishwa kama asiyekuwa na tumaini. Lakini kuna Mungu aliambia Musa siku moja, nimeona mateso ya watoto wangu, nimesikia kilio chao, nami naenda ili niwaokoe. Aliposema ile, alimtuma Musa na akamhakikishia, nitakufanya kama Mungu, nikufanye uwe Mungu mbele za Farao. Mungu alitembea pamoja naye na akawatosha katika utumwa, kama vile Israeli alivyotoka katika utumwa kwa njia ya ukombozi wa Kristo, ya damu ya mwana kondoo. Vile vile nasi tumetoka katika utumwa wa dhambi kwa njia ya mwana kondoo wa Mungu asiye na hila. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Biblia inasema yule ambaye hakujua dhambi, Mungu amemfanya kuwa dhambi, amemfanya kuwa laana ili sisi tuweze kuwa mali ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufa katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kristo anaishi kwa kuishia Mungu, maana yeye ameshinda dhambi, maana yeye ameshinda kifo na hafi tena, maana mauti haimtawali. Mauti haimtawali ikirepresente dhambi. Dhambi haimtawali, na sisi tukitawaliwa na dhambi mara moja tumetawaliwa na mauti, maana mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Warumi 6:6-8, usikie inasema nini? 6:6-8 Warumi.
Warumi 6:6-8 tunaisoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Mkajua neno hili
Mkijua neno hili,
ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye,
ndiyo, ndiyo, ulisulubishwa pamoja na Kristo
mwili wa dhambi ubadilike,
ili mwili wa dhambi uweze kubadilika, tusitumikie dhambi.
tusitumikie tena dhambi. Kwa kuwa yeye aliyekufa
Mtu aliyekufa,
amesulubiwa
ndiyo,
haki na dhambi.
Yesu Kristo ambaye alikufa alikuwa ameisha sulubiwa, mbali na dhambi, ndiyo.
Lakini tulikuwa tukifa pamoja na Kristo,
Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Yesu Kristo,
tuamini ya kuwa tunaishi pamoja na yeye.
ndiyo, tunaamini ya kwamba tutaishi pamoja na Kristo.
Ni neno la Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Katika kumwamini Kristo unatupatia uzima wa milele.
Haleluya.
Baada ya kutoka ndani ya hii mili yetu, hatumalize, tunatumaini la kumwona Mungu. Kuoa au kulelewa ndani ya familia ya mchungaji au kuolewa na mtumishi wa Mungu au kuanza korale na ungali mtoto haiwezi kukufanya uwe mtoto wa Mungu.
Amina.
Kutoa sadaka za ukingo, za shukurani, cha kumi, na unachangia kutransporo na ujenzi wa kanisa haviwezi kukufanya uwe mtoto wa Mungu. Kinachoweza kukufanya kuwa mtoto wa Mungu ni wakati unasikia sauti ya Mungu anakuita na mizigo yako ya dhambi, unaamini kumfuata Kristo, unazaliwa naye, alafu unatoa, kwa sababu maandiko inatuambia pahali pale sadaka zetu zitakapokuwepo, pale pale roho zetu zitakapokuwa. Alafu ukitoa sadaka, sadaka zinaenda fasi moja na roho yako inaenda fasi nyingine, utakuwa umechokea bure. Lakini unapotoa, hakikisha kwanza roho yako imepata identite ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuomba, utaomba pamoja nami. Unaponitazama ukiwa katika nchi za Ulaya au Afrika, ukiwa katika Kongo, Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya, mahali pale ulipo katika dunia, ukitufuata kwenye mtandao wa kijamii, elewa kwamba Mungu anakuona na anajua jina lako.
Amina.
Anajua wewe ni nani, anajua kwa nini alikuumba, kusudi lake la kukuweka duniani.
Ndio.
Gusa simu yako uombe nami sala hii, na Mungu ataweza jitokeza ndani ya maisha yako. Haina haja ujulikane kwa watu na Mungu hakujui, kwa sababu identite spirituelle yako inaweza raisire kwenye identite biologique yako iliyeshuaka.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bazazi yako wanaweza kuwa hawakufikaka pahali fulani, lakini identite ya Mungu itakufikisha pale, itakufanya ufaulu, itapenya milima, itakukonekte na batu ya maana ndani ya maisha yako, kwa sababu Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na yale mengine mtazidishiwa.
Yes.
Kwa sababu ufalme tunapoikuwa nayo ndani ya mikono yetu, tunaongezewa kila kitu tunachokihitaji.
Yeah.
Tafuta kwanza ufalme, na ufalme umeisha kuja, ndiyo huu ninaokushuhudia sasa hivi. Omba nami sala hili ili kwamba Mungu aweze kutanana na nafsi yako. Uweze kuomba. Baba Mungu,
Baba Mungu,
ninasikia ujumbe wa leo.
nasikia ujumbe wa leo.
Ninaamini kwamba umezungumza na nafsi yangu,
Naamini kwamba umezungumza na nafsi yangu.
nami ninaelewa kwamba
Nami ninaelewa kwamba sijabadilika.
sijabadilika.
Lakini nasikia kwamba ni wewe unayebadilisha.
Lakini nasikia kwamba Ni wewe unayebadilisha.
Kwa hiyo ninakusihi utu wangu wa zamani uweze kuvutwa na kunivika utu upya, unihamishe kutoka kwa shetani,
Kwa hiyo ninakusihi utu wangu wa zamani uweze kuvutwa na kunivika utu upya, unihamishe kutoka kwa shetani,
niingie katika guvernema ya Mungu.
Niingie katika guvernema ya Mungu.
Ninaamini kwamba umelifanya.
Naamini kwamba umelifanya.
Ninaamini kwamba Kristo alichinjwa kwa ajili yangu,
Naamini kwamba Kristo alichinjwa kwa ajili yangu,
nami ninampokea anibadilishe.
Nami ninampokea anibadilishe.
Najua unatenda.
Ninajua unatenda.
Nashukuru kwa sababu unanijua na unanipenda, Katika jina la Yesu Kristo.
Nashukuru kwa sababu unanijua na unanipenda. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Unaweza kutuma ujumbe fupi kwa namba zifuatazo: 09 71 30 26 19, 09 71 30 26 19. Ile ni namba yetu ya WhatsApp. Unaweza tuma ujumbe fupi na itatufikia. Kama una mahitaji fulani ambazo tunaweza ombea kabisa, uweze kutuandikia na tutashirikiana kwa maombi. Lakini pia kanisa letu linapatikana pale Buholo 3 yulu ya monima ya Chishambo ya Yulu. Unaweza fika pale na tutakuombea, kwa sababu tunafanya maombi kila siku ya tatu. Inaanza na saa 2 ya asubuhi mpaka saa 4, na siku ya posho kwa zile zile saa. Unaweza fika pale na mahitaji zako Mungu atazijibu, kwa sababu anakupenda kuliko watu wote. Ndugu yetu Achiza, unaweza ombea mahitaji ya wasikilizaji wetu, wagonjwa wanaotusikia popote pale walipo. Kama uko mgonjwa haujiwezi, Mungu anataka kukusaidia. Karibu kwa maombi.